Na mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khdija Mwinyi na mtangazaji wetu wa ishara anaitwa Judith Mwamuye. Wanamgambo waliokuwa wamejihami kwa silaha wamevamia msafara mabasi ya abiria pamoja na majeshi yaliyokuwa yakisindikiza msafara huo katika kaunti ya Lamu jana usiku. Mwanahabari wetu Oscar Ochieng na taarifa zaidi.
Jaribio hilo la shambulizi la kigaidi dhidi ya msafara huo wa magari lilitibuliwa na maafisa wa usalama baada ya watu wanaosemekana kujihami na vilipuzi kushambulia basi bila mafanikio. Duru zinaarifu kuwa wasafiri walisikia mlipuko mkubwa ulioandamana na milio ya risasi iliyosikika kwa muda usiopungua dakika 20. Inasemekana washambuliaji walijaribu kulenga mabasi hayo kwa guruneti kabla ya maafisa waliokuwa karibu kuanza kufyatua risasi, kisha mabasi hayo yakageuza mwendo na kurudi yalikotoka na hatimaye kufika Lamu salama. Hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Shambulio hilo la Jumanne lilifanyika karibu na Mpeketoni ambapo wanamgambo wa Alshabab waliwaua watu wapatao 68 mwaka jana. Hata hivyo, kaimu mkuu wa polisi eneo la Pwani Robert Kitur alikanusha kuwa hakukuwa na shambulizi la aina yoyote. Tukio hilo lilifanyika saa chache tu baada ya wapiganaji wa Alshabab kuwaua watu 14 katika eneo la Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya. Mwezi jana wanamgambo 11 na wanajeshi wawili waliuawa wakati Alshabab waliposhambulia kambi ya jeshi katika kaunti ya Lamu. Kenya imekabiliwa na mashambulizi mengi kutoka kwa kundi hilo ambalo linapinga uwepo wa wanajeshi wa Kenya katika nchi jirani ya Somalia, huku Rais Uhuru Kenyatta akisema wanajeshi hao watasalia nchini humo hadi pale kutakapokuwa na utulivu. Oscar Ochieng, Pwani TV.